Tekeleza huu mradi, Wizara ya Kawi, Wizara ya Barabara na wizara zingine ambayo pia tunafanya kazi pamoja. Pia wanaendelea. Kuna zabuni tayari ya reli ambayo imepeanwa na hiyo itaanza hivi karibuni, na mabarabara pia yataanza hivi karibuni, kwa sababu nia ni kuweza kuunganisha Talanta City na Bomas. Kwa hivyo kuna mambo mengine mengi ambayo tutakuwa tunawajulisha, na hakika tukitembelea tena tutakuwa pamoja na nyinyi ili kuweza kuwajulisha Wakenya. Kwa hivyo nataka tu kukomea hapo na niwashukuru sana wanahabari, nishukuru pia Wizara ya Defense kwa ushirikiano na zile wizara zingine nyingi ambazo tunasaidiana kuhakikisha ufanisi wa huu mradi. Kwa hivyo nafikiri kwa leo tutakomea hapo. Tulikuwa tuna ziara fupi ili kuweza kuhakikisha tunaangalia maendeleo ya huu mradi na pia katika kila wiki tutakuwa tunaendelea na ufuatilizi ili kuona kwamba masuala muhimu ambayo yanahitajika yanaweza kukamilishwa. Lakini nataka kuambia Wakenya kufika mwezi wa Disemba, kwa sababu katika design mwisho kabisa utaona tumeweka ile ngao ambayo inaashiria ulinzi na umoja wa Kenya. Kwa hivyo Disemba utaona katika sehemu hizi utaona tayari itakuwa imekamilishwa, kwa sababu yale ya miundo msingi muhimu yatakuwa yamekamilika. Sehemu hii ya Talanta Sports City pia tutakuwa na viwanja vitatu vya mazoezi. We'll have 3 training fields here, which will equally be completed. Remember, in Kasarani we have 2. Here we will have 3 training grounds, which are going to be part of this project. So I want to say that we are happy with the progress and will continuously monitor this project to ensure that the timelines are observed and the quality of work equally is something that we are concerned about, and that is why we have periodic weekly reviews to ensure that everything is going according to plan.
Maybe a question, sir. My name is Victor Otieno from Maswali. Maybe what has impressed you most about the stadium's design, or is it the safety standards that maybe have been taking place so far? Nini imekufurahisha sana?
What is very impressive in this particular project is not just the design, but the quality of work, the speed of implementation, and also the interconnection between this project and other services that will be required here. The safety standards have equally been maintained in the design and also in the construction. And therefore, this design is a sandwich of many, many other things that finally we will be able to see. So I'm impressed by the combined nature of this project and also the way the design is being followed to the letter.
Waziri, nafahamika kama Kipi, anafanya SPM Sports. Tunataka utueleze waziri, kwa faida ya watazamaji wetu, tunataka kuelewa Talanta Stadium itakuwa ya wachezaji wa kandanda peke yake ama wale wachezaji wengine watapata fursa, tunaona wachezaji wa rugby na wengineo? Alafu pia tumezungumzia grand opening itakuwa February mwakani, Mungu akitufikisha. Tumeona majirani nchi zingine kama mfano Angola wameweza kualika Argentina nyumbani waweze kufungua stadium kusherehekea independence. Sisi tutapata fursa maybe kuwaleta maybe majirani wetu ama Brazil.
Okay. Asante sana kwa swali lako kwamba tumezungumzia masuala sana ya huu mradi na ni mradi ambao kama ulivyosema ni mradi muhimu, na katika mradi huu hii ni stadium ya football na raga. Kwa hivyo football na raga ndio itakuwa hapa, na kama vile unavyoona ni stadium ambayo ni ya kisasa kwa mfano, kwa ujumla ni ya kisasa na imeangalia sana kuhakikisha kwamba tuzingatie mpaka teknolojia, sehemu ya wanahabari, sehemu za mankuli. Kwa hivyo kuna mchanganyiko mkubwa sana katika huu mradi, na wakati ambao itakuwa tumekamilisha kabisa na hakika Wakenya tutakuwa hapo tumekuwa na sherehe kubwa na tutakuwa tumepata ufahari mkubwa Tutatafuta timu, tutafanya mashauriano, tutafute ile timu ambayo inastahili kuja kucheza hapa wakati huo. Kwa hivyo kama majirani wetu walialikana huko, pia sisi tutaangalia ile ambayo inatoshana na kima cha mradi huu ili katika ufunguzi. Lakini nafikiri ni mradi ambao tunausherekea na ndio maana tunaendelea kufuatilia ili ukamilishwe kwa wakati unaofaa.
Bwana Waziri, umeangazia kwamba there are three fields, eh? And you've said that every detail is being followed to the letter. On the plans for the annexes, I can see there are tartan tracks around. Will that be still incorporated for the annexes or?
Hiyo umeangalia ile iko na tartan track ya saa hii ni ile ilikuwa inatumika for training.
Okay, yeah.
Yeah, nafikiri kuna kiwanja hapa ndio imekuzuzua ukaona pengine hiyo ndio design ya training fields. Si kwamba itakuwa namna hiyo.
Okay.
Unajua hiyo ni kiwanja imekuwa ikitumika na kwa sababu hizo zingine zinaendelea kutengenezwa haijafunikwa. Lakini training fields ziko na design yake, na kwanza zikianza tutakuja kutembea na nyinyi ndio tuwajuze vile tutakavyokuwa. Lakini tutakuwa na tatu hapa ambazo zitakuwa muhimu kuhakikisha tumepatia wachezaji nafasi ya kuweza kufanya mazoezi. Asanteni sana.
Final question.
Yes.
So we've heard from the engineers also that the number of staff has reduced maybe from 3,000 to 1,000.
Yeah.
Do you have maybe any calculation of how many Kenyans, locals are still working in the project? And also we've heard about stalls that are going to also be used for maybe snacks and also other vinywaji za kuburudisha watu wanakuja kuona mpira. Tuko na any information also maybe ama inaweza detail something to do with some of the locals that maybe might benefit from those watu wenye wanauza vitu huku nje wanaweza kuja pia kuuzia hapa.
Hizi sehemu za mikahawa ambazo ziko hapa zitakuwa wazi kwa wanabiashara wa nchini kuweza kufanya biashara. Na wewe saa ingine umerukia sana mahali ya vinywaji, lakini
Hata maji ni
sehemu hizo za mikahawa zitakuwa ni nafasi ya Wakenya kuweza kufanya biashara na wakati kila kitu ikikamilika, sasa itaonekana ni biashara gani ambayo inaweza fanyika hapo, kwa sababu pia katika huu mradi kuna kazi nyingi zingine zimepungua, zingine zimeanza. Ndio maana unaona idadi ya wafanyikazi pia imeshuka kidogo, kama 1,500 kufikia sasa, na katika hao about 85% ni Wakenya. Kwa hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba Wakenya pia wanapata kazi katika huu mradi, na nina hakika kuna Wakenya ambao wameanza na huu mradi kutoka mwanzo mpaka sasa bado wako, na tungewauliza kwa familia zao, lazima kuna faida nyingi ambazo zimeingia katika mapato ambayo wamepata katika huu mradi. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana, na hakika Wakenya wengine tu hivi karibuni wataanza tena kupata kazi kupitia reli, barabara na hiyo miundo msingi ambayo inaendelea kutekelezwa. Na jirani yetu ya hapa ni Bomas ambayo pia inaendelea hapo, na vile nimesema kwamba miundo msingi itaunganisha Bomas na hii Talanta City Stadium. Kwa hivyo ukifika hapa na kwenda mbele, tunataka pia kualika wawekezaji, kwa sababu tunataka mtu akifika kwa hii stadium ama akifika Bomas awe hana haja tena ya kwenda Nairobi kutafuta vitu vidogo vidogo kule city center. Kwa hivyo nafikiri tukienda mbele mtaona sana kwamba uunganishi wa Bomas na hii Talanta Sports City pia itakuwa ni kitega uchumi katika nchi yetu. Asante sana. Asante. Thank you.
Very good. Well done.